Wananchi wamekwambia wana watu na miongoni mwa watu hao watu kama mambo mzima.
Poa. Mzima sio?
Kweli nyinyi mna watu, nimekubali.
Tuna watu kama unavyoona.
Lakini sasa wale watu wanasema mmeweka mule kwenye jezi, wenyewe sasa hivi wanaita vibwengo. Wewe una nini cha kuzungumza?
Hatuna la kusema, ukiona hivyo wamekubali. Na jezi zimeisha, yani jezi zimenunuliwa hizo za watu unazosema zina watu, zimenunuliwa, yani zimeongozwa kwa kununuliwa sana sana sana.
Wamekubali. Wewe unafikiri kwa nini zimenunuliwa sana?
Kwa sababu ni nzuri.
Ni nzuri.
GSM hawajawahi kutoa kitu kibovu.
Maana wanasema sasa hivi jamani wameamua kuwekea mpaka wamama wajawazito.
Yaani ndo wananchi wenyewe.
Kwa wale wamama wajawazito mle wamewekwa na wamepewa haki yao.
Yaani wananchi wenyewe, watoto, wajawazito, walemavu wote.
Ndio. Lakini katika misimu miwili ambayo imepita katika swala la jezi, Yanga amefanya vizuri sana.
Ndio.
Wewe mwenyewe kwa mtazamo wako binafsi, mmefikia ile standard ambayo mlikuwa labda mmejiwekea? Kwa sababu ile msimu uliopita mlifanya vizuri, mlifanya good. Msimu uliopita tena mkafanya vizuri zaidi.
Ndio.
Msimu huu kwa ukiangalia na jezi zile, mmefikia ile standard yenu ya 100 kwa 100?
Yeah, tumefikia ndio.
Ndio. Sasa tutarajie nini katika msimu mpya?
Yes.
Maanake mmesajili wachezaji wazuri, mmeleta pale wakina Fiston Mayele, wakina Jesu, wakina Makambo.
Kina Makambo.
Tuanzie kwa Makambo. Makambo alikuja akathibitisha, akafanya vizuri, akaenda Horoya Guinea. Sasa hivi amerejea. Unafikiri anaweza tena kufanya ambavyo labda kama alifanyaga Okwi ndani ya Simba?
Yeah, kwani kuna hamna kinachowezekana, yote yanawezekana. Anaweza akafanya vizuri zaidi. Yes.
Na hawa washambuliaji wapya, maanake washambuliaji wengi kuanzia wakina Balinya, wakina Ipe, wakina Molinga hawakufika ile standard ya washambuliaji wengi ambao walipita kama wakina Donald Ngoma, mtu kama wakina Chirwa labda.
Ni kujituma tu. Yes, yani mtu akifanya kujituma ndio anafanya vizuri. Kwa akazani kujituma wachezaji ambao unajua tumepata wachezaji wazuri. Hapo kinachotakiwa tu ni wao kujituma na kuwa na tuseme nini? Wawe na maadili mema, wasikize makocha wao. Nadhani tutafika sehemu nzuri ambako tunahitaji. Nadhani tutafika pia.
Ndio.
Yes.
Manara mmemchukua bwana. Manara alikuwa wapi usingizi? Hey, bwana mmemchukua sasa.
Yule ni Yanga, yule ni Yanga.
Sasa kwa amerudi nyumbani. Lakini sawa yule alikuwa Yanga lakini alikuwa anawacharura sana.
Ni kweli.
Alikuwa anawakera.
Ni kweli sasa tukifungwa mimi nikiona interview ya Manara sisikilizaji.
Sasa hivi mmemchukua sasa mmemrejesha nyumbani kwenu.
Karudi nyumbani.
Mtoto karudi nyumbani. Mmempokeaje?
Tumempokea kwa mikono miwili, tunamkaribisha sana Manara. Hapa ni sisi ni Yanga, yani hatuchagui hata aje huyo nani, sisi tunampokea. Yes.
Kwa hiyo vipi jezi za ndugu zenu? Wamesema nao watatoa jezi kali kuliko wote.
Unasema?
Watatoa jezi kali kuliko wote.
Sisi kwenye jezi hata wenyewe wanatujua. Hatujawahi kutoa kitu kibovu hata siku moja.
Ni kweli.
Jezi zetu ni nzuri.
Kwa nini mnawaita zenu sasa makorokoro?
Wewe mwenyewe unaona mijezi yao mara maukwaju, maubuyu, ma ice cream. Lazima jezi, unasema jezi kama jezi za Sudani.
Wao wanasema sasa brand.
Makolokolo mengi.
Wanasema brand lazima iwe na vitu matangazo mengi.
Sio too much. Ile imezidi sasa, yani makolokolo kibao, unatangaza biashara sasa hapo.
Ndio. Namuona na shukrani sana.
Si jezi zetu nzuri.
Namuona na mamangu hapa. Hii foleni unaenda kununua jezi, unaenda kununua tiketi.
Naenda kununua tiketi kakaangu.
Tiketi ya mwananchi hiyo. Mbona mapema sana?
Yaani nimekuja kutokea jana mimi
Sogea kwa huku gari sija likakugonga mwananchi ukaikosa.
nimekuja kutokea jana, jana nimekosa foleni kubwa. Leo nimekuja tena
Jana ulitokea wapi?
Temeke, Chang'ombe.
Temeke hiyo. Cha ng'ombe kwa ukasema naenda kuchukua tiketi yangu mapema.
Nimetoka usalama mapema.
Kuna vitu hivi ninavyokutajia. Niambie kitu gani ambacho kitakutoa nyumbani mapema kuhakikisha umeenda kuangalia mwananchi. Kuna Koffi Olomide. Kuna wachezaji wapya ambao wamesajiliwa. Kuna Manara ambao atakuwa anawatambulisha wale wachezaji pale. Vitu hicho hapo, niambie kitu gani ambacho wewe umesema natoa hela yangu naenda kununua tiketi.
Yaani mimi hata hao wasingofika, mimi nilipanga tu niende. Nilipanga tu niende. Lakini mimi napenda sana kumkuta Koffi.
Koffi Olomide.
Koffi.
Mopao.
Nampenda sana, nampenda sana Koffi.
Kibao gani unakipenda cha Mopao?
Aloimba na Diamond.
Aloimba na Diamond.
Napenda sana.
Sasa Diamond pale atakuja kweli kwenye mwananchi yule Msimbazi?
Yaani hiyo ni lazima, tumemleta Manara na Diamond lazima atakuja.
Kwa hiyo mnapiga ile back to back sasa.
Na tunamtaka Juma Lokole.
Lokole unamtaka wa nini wewe?
Yeye alisema kwamba Manara akihamia Yanga na yeye anahamia.
Kwa hiyo sasa manake unamwambiaje?
Na Juma Lokole nakwambia uhamie Yanga.
Anakusikia pale Juma Lokole.
Ulisema mwenyewe, uliahidi Manara akihamia Yanga naona hamia. Kwa hiyo tunakuomba Yanga uje.
Basi amekusikia Juma Lokole.
Juma Lokole nakuomba uje Yanga. Tunakuhitaji.
Shukrani sana.
Haya, asante.